Hii tunayesoma hapa, manake baada ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani, kwa maana ya mkoa wetu wa Mbeya sasa tulipewa makisio ya kukusanya mapato zaidi ya bilioni 42, ambapo mimi niseme tu kwamba Mbeya DC walitakiwa wakusanye bilioni 4.3, wamekusanya bilioni 5.2, ambapo sawa na asilimia 121, ambapo ongezeko la bilioni 1.2, ambapo ongezeko lake ni asilimia 29.8. Kwa kweli ni mafanikio makubwa chini ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii ya Mbeya DC, ambapo ni ndugu Steven Katemba, ambapo mtu wa pili kwenye ukusanyaji wa mapato ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, ambapo alitakiwa kukusanya bilioni 4 na milioni 800, sasa amefika bilioni 5 na milioni 271. Lakini pia asilimia aliyofika ndugu Tamimu Kambona ni asilimia 108.8, ambapo ongezeko liliongezeka limeongezeka bilioni 1 na milioni 300, sawa na asilimia 33.1. Halmashauri ya tatu kwenye ukusanyaji wa mapato kwenye mkoa wetu wa Mbeya, ndugu halmashauri ya Busokelo, ambapo alitakiwa akusanye 1.5 bilioni, yani bilioni 1 na milioni 500, amekusanya bilioni 1 na milioni 600, ambapo sawa na asilimia 104.6, ambapo dada huyu anaitwa dada Roema Peter, ambapo ni mkurugenzi wa halmashauri ya Busokelo. Yeye ameongeza mbali ya kufikisha asilimia 100, zimeongezeka milioni 183, na sawa ni asilimia 12.4 ambazo zimeongezeka. Lakini pia wanne ni wakili msomi Trifonia Kisiga, ambaye yeye sasa amekusanya, alitakiwa kukusanya bilioni 16 na milioni 610, amekusanya bilioni 17 na milioni 220, sawa na ongezeko la bilioni 1 na milioni 231. Na asilimia za mapato ndugu Trifonia Kisiga yeye amekusanya asilimia 103.7 na ongezeko lake ni asilimia 7.7. Mtu wa tano ni halmashauri ya wilaya ya Rungwe, ambayo ndugu yetu Renatus Mchau, ambaye yeye amekusanya, alitakiwa akusanya bilioni 5 na milioni 300, ya amekusanya bilioni 5 na milioni 400, sawa na asilimia 103.1, ambapo ameongeza milioni 191, sawa na asilimia 3.6 ongezeko. Mtu wa sita ni halmashauri ya sita ni halmashauri ya wilaya Mbarali. Ikumbuke kwamba Mbarali yeye alifika asilimia 100 mwezi wa pili. Kwa hiyo aliongezewa tena bilioni 1 aweze kukusanya. Kwa hiyo alitakiwa kukusanya bilioni 6 na milioni 72, amekusanya bilioni 6 na milioni 213, sawa na asilimia 102.3, ambapo ameongeza bilioni 1 na milioni 300, sawa na ongezeko la asilimia 26.9. Na yeye ni ndugu Misana Kwangula ambaye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Lakini halmashauri ya saba kwa ukusanyaji wa mapato ni halmashauri ya Kyela DC ambayo ndugu yetu Ezekiel Magehema, ambaye alitakiwa akusanye bilioni 3 na milioni 800, amekusanya bilioni 3 na milioni 900, sawa na asilimia 101.2, ambapo ameongeza milioni 158. Kwa hiyo ongezeko lake ni asilimia 4.2. Mimi niseme tu kwamba mkoa wa Mbeya tulitakiwa tukusanye Tanzania shillings bilioni 42 milioni 686 laki tatu na ishirini elfu. Lakini kwa weledi mkubwa wa wakurugenzi wa halmashauri zilizoko kwenye mkoa wote wa Mbeya pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ujumla, wameweza kukusanya bilioni 45 na milioni 62 laki nane sabini na tisa elfu mia tatu themanini na mbili na senti 05, sawa na asilimia mkoa mzima wa Mbeya asilimia 105.6, ambapo ongezeko la mapato kwa ujumla kutoka kwenye tulichokipanga sasa, ongezeko la ziada tuliloongeza ni bilioni 5 na milioni mia sita na nane laki nne sitini na moja elfu mia saba na kumi nukta tisa sita. Ongezeko hilo ni sawa na la mkoa mzima, ni ongezeko la asilimia 14.22.